Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out to you ambaye amekwisha subscribe. Kabla huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notifications. Ndivyo, that's true man. E bwana, leo jana bana tumeshuhudia tamasha la Yanga Day na juzi tulishuhudia tamasha la Simba Day, ndivyo, that's true man. So kumekuwa na michambo mbalimbali. So leo na story ya kwake Ahmed Ally pamoja na Haji Manara, ambapo guys tunakumbuka kwamba Ahmed Ally yeye ndo alikuwa MC lakini pia ni msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Sasa wakachambana bana. Ahmed Ally bana siku ya jana ameweza kulichamba tamasha, na juzi walivyofanya Simba Haji Manara akawachamba Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na maeneo mengi kwamba tamasha la Simba kwamba ni baya, haijaenda vizuri. So maneno yangu ni maneno ya Haji Sunday Manara ambapo alizungumza kupitia mtandao wa Instagram ambapo aliandika tamasha lenyewe limefanyikaje sasa, ambapo kupitia mtandao wake wa Instagram aliandika tunakwenda kufundisha tofauti ya bonanza na vishikombe na tamasha la football. Tunakwenda kuiambia dunia nini maana ya Yanga Africa. Tunakwenda kushow 5 star players wenye value kubwa. Tunakwenda kuiambia Afrika hii ndio Super Bowl yenu. Mwisho tunakwenda kutofautisha na kazi za wavulana na kazi za wanaume wenye sauti za mamlaka. Sheria za harusi zina pande mbili. Ana ilikuwa leo kiumeni, kiufupi jana ilikuwa kitchen party, leo ndio reception. So jana ikafanyika Yanga Days ndio, na tumeona kulikuwa kuna ma MC wengi kama watatu, kulikuwa kuna Zembwela, Maulid Kitenge, kulikuwa kuna Haji Manara. Sometimes pia tulikuwa tunamuona kama Dakota de la Vida, si ndivyo? That's true man. Sasa Ahmed Ally akaandika baada ya Yanga kumaliza tamasha lao, Ahmed Ally akaandika tamasha lao ni la hovyo, akaandika hivyo Ahmed Ally kupitia mtandao wake wa Instagram. Yeye akapata comment 3911 huku Manara yeye akipata jumla ya comment 2726 alivyoposti. Sasa Ahmed Ally akaona haitoshi, akapiga tena kidongo Young Africans, akaandika hauhitaji muda mrefu ili kuwa na tamasha zuri, unahitaji muda mchache uliopangiliwa vizuri kama tulivyofanya sisi. Hauhitaji MCs wengi ili uwe na sherehe nzuri, unahitaji MC mmoja mwenye uwezo mkubwa kama nilivyo mimi. Hauhitaji wasanii wengi ili uwe na tamasha bora, unahitaji wasanii wachache walio bora na uwezo mkubwa kama tulio watumainia sisi. Mtaendelea kuandaa matamasha mabovu na mabaya kwa sababu mnataka kushindana baada ya kujifunza ubaya ubwela. Sasa Ahmed Ally akawapa dongo bana. Akawaambia bana, kwa hiyo mwaka huu mkaona mje na ubunifu wa kutambulisha wachezaji na mahawala zao, mtahangaika sana kufikia level za Simba Day. So amewachamba ile statement ya Stephane Aziz Ki alivyokuwa anamvalisha jezi Hamisa Mobetto. Sasa akasema Ahmed Ally akasema bana, kwa hiyo nyie baadaye mtambulisha wachezaji, mtamvalisha wachezaji na mahawala zao. Anyway, kesi bana, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. That's the story kutoka kwake Ahmed Ally pamoja na Haji Manara akichambana.